Awe mchungaji, hatuwezi kupungukiwa, hakuna haja ya uhitaji, tutakuwa tumejitosheleza, hatujapungukiwa na chochote. Natamani mchana wa leo nichole picha ya Mungu kwamba anatutosheleza. Jamani, haleluya! Mungu anatosheleza mahitaji yetu. Nilikuwa nikitazama jana dada aliyejifungua katika hospitali ya Muhimbili. Nikamwona katibu mkuu wa Wizara ya Afya anaitwa Abel Makubi akieleza dada huyu amejifungua watoto wameishi nafikiri miezi kadhaa, ila hao watoto walikuwa mapacha wameungana. Watu wanamzomea, oh, hasara hiyo, hasara, wewe uli madhambi yako haya. Anahojiwa sasa, ni madhambi yako haya, maneno umelogwa, ya kukatisha tamaa. Na kwa hiyo akaenda hospitalini, amefika pale, huduma ile waandishi wa habari wanasema imefanywa na madaktari wasiopungua 16 kufanya hiyo operation, na wamewatenganisha wale watoto, wako salama. Anasema sasa nimemaliza hili ambalo nilikuwa nawaza watoto hawa itakuwaje, lakini linakuja lingine kwamba hawa watoto wataishije. Yaani natamani nichole picha ya Mungu kama anayetutosheleza. Hatuhitaji chochote. Angalia mifumo ya mwanadamu, tazama hata mfumo wa chakula. Unajua unapokula chakula, unakula chakula kianda, ukila chakula ukaweka tonge, kile kizibo cha hewa huwa kinasimama kuzuia kile chakula kisiingie kwenye hewa. Wanabiolojia wanasema kama ikitokea kachembe ka mchele kakaingia kwenye mfumo wa hewa, huyo mtu hawezi kuchukua raundi, atakufa.
Wala hakuonyesha uso
Yaani nataka nikusogezee sasa namna Bwana anavyotutosheleza.
kupona ukoma.
Hapo ni kamfumo ka hewa, na unapumua, unaingiza hewa yenye oxygen, inaenda inafanya kazi kule, inachujwa kwenye mapafu, unafanya kazi. Angalia system ya damu, mfumo wa damu, namna damu inavyofanya kazi. Wataalamu wanasema damu ni mchanganyiko wa maji, mchanganyiko wa chembe hai nyeupe, mchanganyiko wa chembe hai nyekundu zinazofanya hiyo kitu inazunguka. Damu ina move kila wakati, inaenda inapampiwa na mashine inaitwa moyo, na moyo ni sawa na ngumi ya mwanadamu. Moyo unapampu damu, hakuna mahali umetegea. Yaani Bwana ameutengeneza kiasi kwamba umekufanya miaka 70 ulioishi, moyo haujasimama. Miaka 40 ulioishi, moyo haujasimama, bado Mungu anatutosheleza. Wanaonielewa waseme amina. Nizungumze habari ya mifumo gani katika maisha haya? Nizungumze habari ya mfumo wa chakula. Tunakula chakula na kinakutana na mate. Mate haya, saliva hii ina enzymes kadhaa zinazosaidia kukifanya chakula kama kina sumu kianze kushughulikiwa, na inakilainisha kile chakula, kinaenda kwenye utumbo ule mwembamba, kinapita. Unapokula tu chakula kuna enzymes zinamwagwa chop, kama bomba zinamwagwa chop kwa mara moja, kinafanya kile chakula kikae sawa, kiingie ndani, kifanyiwe digestion. Umekula maharage yanakatwa katwa, kuna mashine inaunguruma humo ndani kila wakati, inaunguruma, inafanya kazi, haijawahi kutegea. Ninakupa habari njema mchana wa leo, Bwana ametutosheleza. Niseme habari gani kuhusiana na joints tunazotembea? Humu ndani kuna vitu vinaitwa cartilage. Cartilage ni kama sponge zilizowekwa. Unaweza ukapiga magoti, waweza kunyanyua, waweza kugeuza shingo, maana kuna sponge zinafanya kazi, hazijawahi kutegea. Bwana amekuwa mwema. Unaweza ukajikata kisu, damu zikatoka, na baada ya muda zile damu zikakauka, na unafikiri ni jambo la kawaida. Bwana ametengeneza namna. Wataalamu wanasema humu ndani ya mwili wa mwanadamu kuna vijidudu vimewekwa kama walinzi, wanapiga kabisa mgambo, Huyu mtu wanakimbia haraka, ra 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 ra, ndio afande. Wanafika wanatuliza ile dhoruba, wanafanyia kazi. Humu ndani kuna wadudu, kuna maaskari wanafanya kazi usiku kucha. Bwana ametusaidia. Nataka nikuaminishe kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitapungukiwa na kitu. Nataka nikutie moyo katika ibada hii. Sijazungumza habari ya macho, namna yanavyofanya kazi. Sijazungumza habari ya masikio, namna yanavyofanya kazi. Sijazungumza habari ya ubongo, namna unavyofanya kazi. Sijazungumza habari ya maji, namna yanavyofanya kazi. Sijazungumza habari ya namna yoyote katika viungo vyote. Ninatamani niwatie moyo. Wafilipi sura ya 4 na fungu la 19. Wafilipi 4 fungu la 19 anasema na Mungu wangu anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Jamani, atawajazeni.
Amen.
Hata katika ibada hii na makambi haya, sisi twende kwa nguvu za Mungu, maana Mungu anatujaza, Mungu anatusaidia. Bwana ndiye mchungaji wetu. Twende sasa katika kipengele kinachofuata katatu, kanasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Ukisoma vizuri Zaburi 23 fungu la 2 anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Jioni au kesho tutazungumza habari ya kando ya maji ya utulivu huniongoza. Tuchukulie tu malisho ya majani mabichi hunilaza. Majani mabichi hii ilimaanisha ni majani ya kwanza kuota. Ukisoma vizuri katika vitabu vya historia wakati Biblia inaandikwa Customs Norms of the Bible, utagundua kwamba yale majani ya kwanza ni muhimu sana kwa mifugo, kwa ajili ya mifugo ni muhimu sana. Ni majani mazuri yanasaidia, ni muhimu sana kwa ajili ya mifugo. Na wanahistoria wanasema kondoo na mifugo ilikuwa na kawaida ya kulazwa kwenye majani mabichi mahali penye utulivu. Wataalamu wanasema wa mambo ya mifugo kwamba wanyama hawa walilazwa kwa sababu kubwa mbili. Moja, walilazwa ili wapate kupumzika baada ya shughuli, kutembea, kuchoka. Na ukumbuke kwamba eneo hili la Palestina au eneo hili la Israeli, mahali ambapo Biblia hii inazungumza na mahali ambapo Daudi anaandika Bwana ndiye mchungaji wangu, eneo la Israeli hili lilikuwa ni eneo la jangwa. Sehemu kubwa ilikuwa ni jangwa. Tukizungumza jangwa tunamaanisha kulikuwa na temperature kubwa, kulikuwa na hali kubwa ya joto, na wataalamu wanasema joto lake lilikuwa karibu nyuzi centigrade nyuzi zile nyuzi karibia kuanzia 61 mpaka 80. Lilikuwa linatofautiana na maeneo na maeneo. Tukisema nyuzi 61, mtu ili apate homa anatakiwa awe na nyuzi kuanzia 38, 39, 40. 40 ni joto kubwa ambalo wanasema nenda hospitali haraka. Lakini ili ugali uive unahitaji nyuzi centigrade 100. Ukipika ugali ule, ukichemka yale maji yakichemka na kutokota namna hii ni centigrade 100. Kwa hiyo hili la jangwa ni centigrade 61 mpaka 80. Kwa lilikuwa ni joto kubwa kiasi kwamba hawa wanyama walichoka katika kutembea, walihitajika kupata muda wa kupumzika. Kwa hiyo Daudi anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, ina maana kwamba wanyama hawa walipata muda wa kupumzika, walitakiwa walazwe, walale, walilaksi, watulie. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya utulivu. Lakini maana ya pili ya kulazwa ilimaanisha kwamba wanapolazwa kwenye majani mabichi walikuwa wanaendelea Cheua wanyama kama kondoo, mbuzi, ng'ombe, wao matumbo yao wana matumbo mawili. Wanabiolojia wanasema tumbo la kwanza wanapokula inakuwa kama tenki linahifadhi vyakula, majani. Halafu tumbo la pili ni baada ya haya majani kutoka kwenye tenki la kwanza wanacheua. Kitendo cha kucheua ni wametumia neno chewing. Kuchuu ina maana ni kuyala tena yale majani walioyahifadhi katika tenki la kwanza na kuweza kuyalainisha tena na kuyavunjavunja ili yaende kwenye tumbo la pili. Ndio wataalamu wanasema namna hiyo. Kwa hiyo kondoo anapokuwa amelala karibu na majani mabichi, amelazwa, analala kwa tumbo, kazi yake ni kuchuu. Anakuwa anayachuu yale majani, anayatafuna, lakini hali kadhalika anaendelea kula. Walitakiwa walazwe kwenye majani mabichi, majani ambayo wataendelea kula, wataendelea kula wakiwa wamepumzika, wataendelea kula. Unajua ninazungumza habari gani mchana wa leo? Ninazungumza kwamba sisi kama kondoo lazima tulazwe katika majani mabichi, neno la Bwana. Sijajua wewe umelala wapi, sijajua familia yako imelala wapi. Hapa ninazungumza habari ya majani mabichi, kando ya majani mabichi wanalala. Mifugo inakubali kulala. Yaani kwa kawaida wanalala wakiwa wamepumzika, ukicheua mafundo ya majani. Nazungumza kwamba wanapelekwa, wanalala, lakini swala la kulala linategemeana na mfugo mwenyewe. Yaani mchungaji kazi yake ni kusogeza kwenye majani mabichi, anakulaza. Jukumu la wewe kulala ni la kwako. Ninazungumza kwamba Bwana amejifunua kwetu. Lakini jukumu la kusoma, jukumu la kufanya utafiti, jukumu la kuiangalia Biblia ni la kwetu. Nilibarikiwa sana na kitabu hiki cha, nataka tukusome Matendo ya Mitume sura ya 17. Msomaji tafuta maiki. Matendo ya Mitume sura ya 17 na kuanzia fungu la 10 mpaka 12. Mpatiani maiki msomaji hapa. Matendo ya Mitume sura ya 17 na kuanzia fungu la 10 mpaka fungu la 12. Leo sijabahatika kubeba Biblia yangu ile ya Kipare, huwa ninaisoma. Ukisoma vizuri kwa lugha ya Kipare utaliona ili fungu vizuri. Nina ya Kipare na ya Kimasai na ya Kijita na ya Kisukuma, hizo ninazo Biblia. Leo sijazibeba hapa. Matendo ya Mitume sura ya 17 na fungu la 10. Kuna watu hapo wanaitwa Waberoya ambao Biblia imewarekodi kama watu wa neno. Sikiliza tudadavue maneno machache mchana huu wa leo. Matendo ya Mitume 17 na lile fungu la 10 mpaka 12, msomaji.
Mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya.
Wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Ndio.
Nao walipofika huko,
Walipofika huko Beroya,
wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
wakaingia kwenye sinagogi la Wayahudi.
Watu hao
Watu hao, ina maana hao Beroya walikuwa,
Na mtu anaongea tu nje pale, anaingia pale, na
walikuwa
na huyo mvulana
walikuwa wana waungwana.
msomaji, tuko live. Msomaji.
Watu hao walikuwa waungwana
Watu hao walikuwa waungwana
kuliko wale Thesalonika.
kuliko wale wa Thesalonike.
Okay. Kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo,
Walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo.
wakachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndiyo yalivyo.
Ndio.
Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Lakini Wayahudi wa Thesalonike Walipopata habari ya kwamba neno la Mungu linahubiriwa na Paulo hata katika Beroya, wakaenda huko nako wakawachafua na kuwafadhaisha.
Basi komea hapo msomaji, asante sana. Hapa tunawaona Waberoya. Jamani, hebu tuseme Waberoya. Mkutano, hebu tuseme Waberoya. Biblia inasema Waberoya walikuwa waungwana kuliko Wathesalonike. Yaani Wayahudi wa Beroya walikuwa waungwana kuliko Wayahudi wa Thesalonike. Na Biblia imesema ni kwa sababu tu waliyachunguza maandiko. Nazungumza habari ya wanyama hawa kulazwa katika malisho ya majani mabichi, yani kukaa katika neno, yani kulisoma neno, kuliishi neno, yani kulitembea neno. Waadventista ni watu wa neno. Jamani, sisi ni watu wa neno, wa neno.
Amen.
Mambo matano kwa watu wa Beroya. Nataka nikutie moyo mchana wa leo. Mambo matano kwa watu wa Beroya. Namba moja, Waberoya walikuwa na utayari wa kusikiliza neno la Mungu.
Amen.
Yaani walikuwa na utayari. Wazungu wanatumia neno they were open minded. Hey. Walikuwa tayari kulisikiliza neno la Mungu kuliko Wathesalonike. Yaani hawa walitulia, walikuwa tayari neno liseme, yaani walikuwa tayari walisikilize. Sasa hivi unaweza ukakuta watu wana utayari wa kusikiliza mambo mengine kuliko neno, wana utayari wa kutazama mambo mengine kuliko neno. Unaweza ukamuuliza nitajie orodha ya wacheza mpira, atakwambia wote na staili zao. Ukimuuliza haya, nitajie majina ya mitume wa Yesu, anaweza akajitahidi sana wawili. Unaweza ukashangaa anamtaja Lazaro kama mtume wa Yesu. Lakini yani wengi wameelekeza nguvu katika mambo ya kawaida. Waberoya walifungua akili zao, walikuwa tayari kwa uelekevu. Natamani nikutie moyo wewe unayenisikiliza mchana huu wa leo. Bwana akusaidie uwe na tabia ya Waberoya, tabia ya utayari wa kusikiliza, utayari wa kusikiliza neno. Walikuwa receptive, walikuwa tayari kusikiliza, walikuwa na utayari wa kupokea nuru ya neno la Bwana, walikuwa na utayari wa kuonywa katika maonyo. Walimruhusu Paulo na Sila waeleze. Hawa ni watu ambao leo wanaichukua Biblia, wanaitazama Biblia, wanamuona kama Mungu anazungumza nao kupitia Biblia, wako tayari kuipokea katika mtazamo chanya. Ninakutia moyo mchana wa leo, amua kuwa tayari kuisikiliza Biblia. Haleluya! Jambo la pili la Waberoya, Waberoya hawakupokea ujumbe wa Paulo kimya kimya, ila waliuchunguza zaidi na kulinganisha. Sikiliza vizuri, ukilisoma vizuri lile fungu, anasema walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi, watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo. Yaani wanaangalia, hawapokei tu, wanasema hivi ndivyo yalivyo. Yaani tunapozungumza habari ya Sabato ndivyo ilivyo, wanachunguza. Naongea na mtu ambaye amekuwa akisikiliza habari hizi za neno la Bwana, amekuwa akisoma vitabu, lakini hajafika mahali pa kufanya hitimisho. Ninazungumza naye kwamba anaweza kuchagua kuwa kama Waberoya wanaoweza kuchunguza kwamba haya mambo ndivyo yalivyo, haya mambo ya siku ya saba ya ibada ndivyo yalivyo, haya mambo ya kurudi kwa Yesu mara ya pili ndivyo yalivyo, haya mambo yanayohusiana na mambo ya zaka na sadaka ndivyo yalivyo, haya mambo yanayohusiana na hali ya wafu kwamba mtu akifa amekufa ndivyo yalivyo. Wana take time kuchunguza. Hawasomi Biblia kama wanavyosoma magazeti, hawasomi kama wanavyosoma mitandao ya kijamii. Wanasoma kwa maombi.
Wanapata nafasi ya kuchunguza. Hawa ndio wanaolala katika majani mabichi, wanacheua, wanatafakari, wanajadili. Hawa ni watu ambao wanachukua muda wa kuwa na lesoni zao na kuzisoma, wanapitia kwamba haya ndiyo yalivyo. Hawa ni watu ambao wanakwenda deep katika neno la Bwana. Natamani katika makambi haya uwe kama Waberoya. Anayenielewa na aseme amina. Watakaochunguza maandiko. Jambo la tatu kwa Waberoya. Jambo la tatu kwa Waberoya. Waberoya hawa waliyachunguza maandiko kila siku. Anatumia neno search the scripture daily. Yaani Waberoya walichunguza kila siku. Yaani hakuna siku walioacha kusoma. Hivi nikuulize wewe, mara ya mwisho kuisoma Biblia ilikuwa ni lini? Unajua jibu? Unalijua? Hata wewe ni shahidi kwamba last time umekaa, tuache huu muda wa ibada, umekaa unapitia chapter kwa chapter, sura kwa sura, mafungu kwa mafungu, ukatafakari Biblia yote ukaimaliza. Mara ya mwisho ni lini? Hawa Waberoya waliweka ratiba ya kusoma kila siku. Yaani kwa lugha nyingine, kila siku ilikuwa inalia kengele la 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 la, wanakusanyika, wanaenda, wanasoma sura fulani na kuijadili, wanarudi kazini. Kesho yake tena da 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 da, wanakuja wanasoma, wanaijadili, wanarudi kazini. Hivyo hivyo Waberoya ilikuwa ni ratiba yao ya kila siku. Nina changamoto kwa leo, maana watu wengi wako bize, hawana muda wa kusoma Biblia, hawana muda wa kutafakari tena Biblia. Tuna mpango wa kusoma Biblia kwa mpango, lakini bado Wakristo wengi hawasomi. Wakristo wengi wameingia katika shughuli. Wakristo wengi wanakutana na Biblia siku za Sabato tena kwa kusoma kidogo. Mambo yameharibika. Waberoya walipitia Biblia yao kila siku. Ninatamani mchana wa leo Bwana akupe roho ya Waberoya. Si useme amina. Kuchunguza neno kwa kila siku. Lakini jambo la nne Waberoya, jambo la nne kwa Waberoya. Waberoya walikuwa watafutaji wa dhati wa kweli. Yaani walitafuta ukweli kwa dhati. Yaani kwa dhati. Waberoya waliupenda ukweli. Kwa waliusearch, waliutafuta. Ukweli unatafutwa. Waliutafuta ukweli kwa bidii zote, kwa maombi. Unajua ndugu zangu wapendwa, mchana wa leo tunaishi katika dunia ambayo imejaa taarifa mbaya. Tunaishi katika dunia ambayo imejaa kukata tamaa. Tunaishi katika dunia ambayo imejaa propaganda. Tunaishi katika dunia ambayo imejaa udanganyifu. Tunaishi katika dunia ambayo inakataa baadhi ya mafundisho. Hata kuna baadhi ya Wakristo wanasema hakuna haja ya Roho Mtakatifu, hatunaye. Baadhi ya Wakristo wanasema Roho Mtakatifu sio Mungu. Tunaishi katika dunia ambayo watu wanakataa Biblia. Tunaishi katika dunia ambayo watu wanakataa mafundisho makubwa ya Biblia. Tunaishi katika dunia ambayo imejaa mafundisho feki ya uongo. Ni wale tu Waberoya. Jamani, haleluya! Waberoya watakaotafuta ukweli na ukweli utawaweka kuwa huru. Ninatamani mchana wa leo, wewe unayenisikiliza katika ibada hii na wewe unayefuatilia katika ibada hii, Bwana akupe roho ya Waberoya ya kutafuta ukweli na kusimama katika kweli, na kweli ikuweke huru, na Bwana akusaidie kuwa kama Waberoya. Jamani, haleluya! Jambo la tano, Waberoya walihakikisha usalama wa Paulo dhidi ya maadui wake. Ukisoma vizuri Paulo alikuwa anatafutwa ili auawe kwa sababu tu ya kusema ukweli. Tunaishi katika dunia ambayo wasema kweli always lazima wasafi. Wasema kweli wanatafutwa wauawe. Wasema ukweli hawatakiwi, maana dunia imejaa maudanganyifu.
Paulo alikuwa anatafuta uwawe, lakini Waberoya walisema tutamlinda Paulo, tutamprotect Paulo. Wakambeba Paulo, wakamsaidia Paulo kutoka katika eneo lao akiwa salama, akiwa kwenye escort. Ukweli unalindwa. Tuko katika maeneo ambayo maadui wanatafuta watu wa ukweli wawamalize. Natamani nikutie moyo, ilinde kweli kwa gharama yoyote. Linda kweli katika ndoa yako, linda kweli kwa watoto wako, linda kweli kwenye ibada, ilinde kweli katika familia yako, ilinde kweli katika kazi yako, ilinde kweli kwenye biashara yako, ilinde kweli kwa gharama zote. Linda kweli unapopita katika uchumba, ilinde kweli kwenye ndoa ya mume na mke, ilinde kweli katika kuwaonya watoto, ilinde kweli kwa bosi wako, ilinde kweli kwa majirani zako. Linda kweli, maana kweli itakuweka huru. Jamani, haleluya! Walimlinda Paulo na hakuweza kupata madhara. Jambo la mwisho ambalo ni la sita, anasema Waberoya waliendelea kuongezeka na kukua katika imani hata baada ya Paulo kuondoka. Hawakuweka Biblia zao ndani, waliendelea kuzisoma, wakaendelea tena kupitia, wakaendelea tena kukumbushana. Waberoya walizoea, ilikuwa ni tabia yao, waliendelea kusoma na kuchunguza. Ninataka nikutie moyo mchana huu wa leo, Bwana akusaidie kuwa kama Waberoya. Nataka nisome nukuu hii iliyoandikwa na Ellen White ikutie moyo mchana huu wa leo. Imetoka kwenye manuscript kijarida hiki cha 16 cha mwaka 1896. Anasema, nimejaribu kuparaphrase kwa Kiswahili. Anasema Ellen White anasema, na mimi namnukuu, neno la Mungu linatakiwa kuwa msingi wa masomo na elimu zote. Narudia tena, neno la Mungu linatakiwa kuwa msingi wa masomo na elimu zote. Na maneno ya mafunuo. Anasema neno hili linaposomwa kwa umakini huita na kuimarisha akili na mawazo ya moyo. Neno hili linaposomwa linaimarisha mawazo ya moyo. Yaani kwa lugha nyingine, hutabaki jinsi ulivyo. Ukisoma neno utakuwa tofauti. Jamani, haleluya. Ellen White anasema, anaendelea anasema, linaposomwa kwa umakini huita na kuimarisha akili na mawazo ya moyo. Anasema tamaduni za akili huhitajika ili tuelewe ufunuo wa mapenzi ya Mungu kwetu. Anasema haiwezi kamwe hili neno kupuuzwa kwa wale walio watiifu wa amri zake. Anasema Mungu, pigia mstari hii, Mungu hajatupatia kitengo cha akili, ametumia neno faculty, kitengo cha akili ili kitolewe na kutumika kwa mambo rahisi rahisi yasiyo na muhimu. Yaani Mungu hajatupa akili tuitumie kwa mambo rahisi rahisi, ametupa tusome neno, tulitafakari na neno libadilishe maisha, litubadilishe. Ninakupatia habari njema mchana huu wa leo. Wako majambazi ambao wamebadilika kwa sababu ya kusoma neno. Wako washirikina na wachawi na watu wa ramli waliobadilika baada ya kusoma neno. Wako waliokuwa wameshindikana katika ndoa zao waliobadilika baada ya kusoma neno. Ninakualika katika mikutano hii ya makambi ulichague neno. Ninakualika katika mikutano hii ya makambi uliishi neno. Ninakualika katika mikutano hii ya makambi uende kulingana na neno. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Zaburi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana atuongoze katika neno hili, tupite tukiwa salama. Bwana atustawishe katika mikutano hii ya makambi. Bwana atupe mtazamo mpya wa kulala katika majani mabichi. Hawa ni kondoo wanaokubali kulala katika majani mabichi, wanakubali kufundishwa, Wanakubali kucheua. Mimi sijui wewe unacheua nini. Hawa ni watu wanaocheua neno la Bwana. Kuna wanaocheua masengenyo, kuna wanaocheua maneno mabaya, kuna wanaocheua matusi, kuna wanaocheua ushirikina, kuna wanaocheua mipango ya mauaji. Watu wanaokwenda mbinguni wanalala kando ya majani mabichi, wanacheua mambo matakatifu, wanacheua neno la Mungu. Ninakualika mchana wa leo, Bwana afanye mabadiliko katika moyo wako. Mimi nimechagua kwa neema yake katika ibada hii kumwambia Mungu, wewe ndiye mchungaji wangu, lakini nakuomba unilaze katika majani mabichi, unilaze kwenye chakula nitakachokula, unilaze kwenye mkate wa uzima, niwe na hamu na mambo matakatifu, niwe na hamu na kulisoma neno lako, lakini libadilishe maisha yangu kama Waberoya. Nilisome kwa kila siku kama Waberoya, nilisome kwa ustahimilivu na kuelewa kama Waberoya, nilisome kwa kutiwa moyo na kubadilika, liweze kuwa sehemu ya maisha yangu. Mimi nimechagua, Bwana nisaidie kuyafanya maamuzi hayo. Kama na wewe ni ombi lako, nyosha mkono wako juu na Mungu akubariki. Simama pamoja nami. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Hawa ni watu katika ibada hii wanaoamua kuichagua Biblia na kuiishi na kuisoma. Ni watu wanaosema nipe Biblia, nyota ya furaha, wapate nuru wasafirio. Hakuna la kuzuia amani, kwani Yesu alituokoa. Hawa ni watu wanaosema nipe Biblia, nihuzunikapo ikinijaza moyoni dhambi. Nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimuone Yesu Mwokozi wangu. Hawa ni watu wanaosema nipe Biblia, nipate kuona hatari zilizoko duniani. Nuru ya neno lake Bwana Yesu itaangaza njia ya kweli. Hawa ni watu wanaosema nipe Biblia, taa ya maisha, mfariji tunapofiwa. Anasema nione utukufu wa Bwana. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo hata mwisho vitaendelea. Ni tegemeo langu kama mhubiri wa Injili mchana wa leo. Bwana akusaidie kukulaza katika majani mabichi. Bwana akusaidie kuyaona yale majani na kuyacheua. Bwana akusaidie kukuongoza katika kulala. Lakini wewe ndiye unayeweza kuamua kulala na kula majani mabichi. Haya ni majani ambayo hayajachanganywa. Huu ni ukweli wa neno la Mungu ambao haujachanganywa. Ninakutia moyo, Bwana ayafanye hayo yawezekane tangu sasa na hata milele. Tunataka sasa tufanye maombi. Wale waimbaji wetu wanaoimba kwa nyimbo za Kristo, sogeeni hapa. Na ukiwa na hitaji lako, njoo lete katika boksi hili, liandike hitaji lako. Bwana, naomba unisaidie kazi, naomba unisaidie biashara, naomba unisaidie, kuna changamoto fulani, kuna dhambi fulani unatamani Bwana akusaidie kukuokoa dhidi yake. Kama kuna jambo lolote ambalo ungetamani Bwana akusaidie, ninakualika ulete hapa, tunataka tuliombee. Tutakuwa na maombi maalum tena siku ya leo. Ninatamani usipitwe na maombi haya. Ninatamani usipitwe na maombi haya. Mungu akubariki unapofanya hivyo.